Jambo lililolianzisha hapa ni zaidi ya kukusanya watoto hawa na kuwapatia elimu. Hili ni jambo kabisa kabisa la kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu inawezekana baadhi ya hao wasingepata uangalizi ambao wanaupata hapa, inawezekana wasingekuwa watu wa kujitegemea katika miaka michache ijayo. Lakini hapa tumeona maeneo ambayo wanapata mafunzo ya amali, kwa wanapata uelewa wa jumla, lakini kuna mafunzo ya amali. Tumeona shughuli za kilimo, tena kwenye kilimo cha kisasa kwenye greenhouse. Tumeona wale wanaofanya kazi za uchoraji, tumeona wanaofanya zana zile za mikono, kutengeneza mabangili na kadhalika na kadhalika, pamoja na shanga. Lakini tumeona pia kwenye upande wa umeme, tumeona wachomeleaji, tumeona watu kwenye kompyuta. Kwa hiyo ningeweza kusema katika dunia ya leo yale mahitaji yote ya msingi ya mtoto wa Kitanzania kuweza kuja kwenye ushindani kwenye shule hii ya Dodoma Viziwi yamezingatiwa, na sisi tuna imani ya kwamba watoto hao wakitoka hapa wataweza kwenda kujiamini na kujitegemea wakiwa mtaani katika mazingira ambayo wako nayo. Kwa hiyo hongera sana kwa ajili ya jambo hili. Lakini wakati nafika nilipitishwa kwenye chumba kile cha kupima watoto kiwango cha usikivu. Kwa pia nimefarijika kwamba sio tu mnawapima, lakini mkishawapima wale ambao wanahitaji wa visaidizi vya usikivu, hearing aids, zile aids hapa zipo na mnazipima vizuri, mnazifanyia calibration vizuri. Mpita madarasani baadhi nimeona wakizitumia. Kwa kweli nimefarijika sana. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana wenzetu wa Yotas kwa kazi ambayo mnaifanya hapa Dodoma, na sincerely Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ajili ya kazi hii nzuri. Niseme nimekuja tu kuwasalimia. Nimekuja kuwasalimia na kuwaonyesha upendo na mashirikiano, na kwamba nafahamu shule hii ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri. Kwa nikifuatilia hapa taarifa zenu za kitaaluma, mwaka jana mathalan kulikuwa na ufaulu wa 100%. Hongereni sana. Hongereni sana, hongereni sana. That's very good. Lakini nafahamu mwaka wa nyuma yake hakukuwa na uandikishaji. Lakini mwaka wa nyuma kidogo kulikuwa na ufaulu ambao ulishuka wa asilimia kama 58. Lakini kabla ya hapo miaka mingine mitatu ya nyuma yake mfululizo mlikuwa na ufaulu wa 100%. Kwa hiyo hongereni sana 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 sana. Nimefurahi sana kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo basi mimi nimekuja kuwatia nguvu, kwa niaba ya serikali ya kwamba tupo tunatambua uwepo wenu hapa. Mpo katika mazingira mazuri, mazingira rafiki. Wapo ambao ni watu wakubwa kidogo wanakwenda VETA kujifunza, wanakuja wanakaa pia na share nao maarifa. Lakini wote kwa ujumla wenu niwaombe tu moja, muendelee kuwa na imani na serikali ya kwamba inawapenda, inawajali, na changamoto ambazo tumeambiwa na uongozi wa shule tumezipokea na sisi tutazifanyia kazi ili mpate uwezeshaji wa kutosha, shughuli za hapa ziweze kwenda vizuri. Niendelee kuwaomba wanafunzi kuendelea kuwa na nidhamu, kuendelea kufuata taratibu za kuishi kwenye maeneo rasmi kama haya, kuendelea kuwasikiliza wanaosimamia taaluma, elimu ya amali, lakini pia wanaosimamia nidhamu, na wanafanya yote haya kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe, kwa manufaa ya nchi yetu, lakini pia kwa manufaa ya wazazi wetu. Kwa hiyo muendelee kuwa na nidhamu, msome kwa bidii, na kila mmoja aweke malengo makubwa ya kuja kufaulu. Kwa walimu wangu na watumishi ambao sio walimu, sisi tunawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wake mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya mkoa pamoja na wilaya kwa kututembelea leo na kuonyesha upendo mkubwa wa kile ambacho mnatusapoti.
Na kuja kushuhudia yale ambayo yanaendelea hapa na namna gani watoto wetu wanajifunza. Tunashukuru sana, na kiu yetu ni namna gani ambavyo mmekuja kuonyesha ushirikiano na sisi na kuona namna gani tunavyowasaidia watoto hawa katika kupata elimu yao au mahitaji yao ya kielimu ambayo ni lazima kwao.